Kadiri na mikono yako. Nakushukuru Bwana, usafishe mioyo yetu, usafishe mioyo yetu, pate kusikia neno lako kwa uhakika. Asante Bwana. Ndugu mpendwa katika Kristo, ndani ya wiki hii, ikiwezekana hata ndani ya mwezi huu, nitajitahidi kila siku kuna kuja somo. Najua tayari nimekuwa nimeahidi, kibaya ni kufuatana na changamoto. Najua umeoa, umekuwa na mtoto, nini, vurugu vurugu. Kuna mambo mengine ambayo yamepotea potea in the process, ila namshukuru Mungu, jana ujuzi vifaa vyote vimepatikana. Pia kuna mtu aliyeguswa na Bwana akapata nafasi ya kununua microphone. So kwa hiyo tuna kila kitu ambacho kinahitajika kurudi kwenye pace ya video, kwenye pace ya labda live. Live bado hatujawa vizuri, kwa hiyo na pia kadiri na sauti ya Mungu ikiwezekana ndani ya mwezi huu. Kuna unabii ambao alikuwa na mimi wakati Bwana alikuwa ananiweka kwenye Facebook. Nilikuwa kwenye Facebook kwa muda fulani, alafu Bwana akaniondoa tena kwenye Facebook. Kuna ujumbe ambao nilipewaga na Bwana baada ya Bwana kuniponya mguu. Bwana ameniambiaga nitachukua kazi kwa miezi miwili. Kwa miezi miwili ili kudhibitisha ya kwamba kweli ameniponya. Wakati ule nilikuwa nadhani labda itakuwa ni mwezi ule ule, ila akakaa kimya kwa muda. Leo usiku, tuseme jana, nasema leo usiku tukihesabu muda kadiri na jinsi wanadamu tunavyohesabu muda, ndio ile sauti tena imenijia, ni lazima ule unabii utimie. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua ndio maana naambiaga kujua sauti ya Mungu ni vigumu sana bila nabii. Hauwezi ukaielewa bila kuwa na mtu ambaye anaongea na Mungu mara kwa mara. Hakika Mungu anaweza akakwambia kitu na ukazani labda ukifanye sasa hivi, kumbe atakifanya baadaye. Kufuatana na jambo hilo, kwa nini nasema hicho kitu? Nasema tu kufuatana na hilo jambo itakuwa ni labda vigumu kwangu kwenda live, lakini yote ni mapenzi ya Mungu. Lakini kielaborate vizuri kidogo kwa nini Bwana ameamua kufanya hivyo. Wandugu zangu, nikiwaambia kwamba nilikuwa na tatizo la mguu, kuna siku nitashuhudiaga vizuri zaidi, lakini nilikuwa nina maumivu sana na sikuwa ninaweza kazi za kusimama sikuwa ninaziweza. Ninaweza nikafanya wiki ya kwanza, lakini wiki ya pili, yani ulikuwa mfupa utakuwa kama vile unataka kama vile utatoka kwenye sehemu yake. Na ubaya zaidi ni sehemu ya maungo, so sehemu ambapo kwenye hip, sijui kama hip unasema nini, kiuno, mifupa ya kiuno. Kuna mfupa, kuna hip socket ambao wage niingia kwenye kitundu chake hivi, ile sehemu ilikuwa imeoza, imeoza kabisa, yani imeoza oza. Nikisema kuoza imeoza, nikikuonyesha x-ray yangu utasema mtu kumbe ndo gisa alikuwa na hudumu hivi, ndo gisa waga na hudumu. Yani imeoza. Na mara utasikia kama kuna lupanya fulani hivi unatembea pupu, kinapiga pu, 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 pu. Kipanya kabisa. Kama ni kipanya, kama ni kidudu, kuta kinatembea humo hivyo. Kama vile yani unajaribu kukiangalia lakini haukioni kwa nje, lakini unakisikia. Ila maumivu, kisimama masaa mawili, maumivu makali sana. Makali. Sasa imagine nimepiga masaa 8, nilikuwa napiga masaa 8 niko kazini. Na wakati ule nilikuwa ninakunywa, nikaona acha nianze kunywa pombe, niende kazini nimelewa kidogo. Wakati nimeanzaga kulewa, unajua mlevi huwaga hajitambui, hata kama ameumia huwaga luko hivi tu, alujielewi. Ndo nikawa nategemea pombe iwe inanisaidia kazini. Lakini isipokuwa hivyo nakwambia wapi? Wapi? Pombe ilikuwa inasaidia tu kusahau maumivu, lakini usiku tena yale maumivu nitayasikia. So mwisho ilikuwa ni sawa sawa na bure. Bwana Yesu asifiwe.
Nimepitia changamoto nyingi sana za akili kuona ya kwamba sina uwezo wa kujigharamia mpaka ufanye kazi ya kaa chini au nini. Na kazi nyingi za huku za sisi wa Afrika waga za kusimama simama. So kwa hiyo nikatoka mambo ya kazi, nikaingia shule, nikaingia chuo. Kuingia chuo, najua niko mwezi wa kwanza nikapokea uamsho. So nimepokea uamsho bado nikingali chuo. So niko ninaingia class wapi, niko kwenye class za college. Wakati mwingine niko kiroho, ila ninajitahidi nisionyeshe ile hali ya kiroho. Na nilipokea uamsho mkali sana. Tena vile vile tena niko naenda kazini nini, nikingali niko kwenye uamsho kabisa. Mwishowe Bwana akaamua sasa nitoe chuo, nitoe kazi, kila kitu. Lakini ili unabii utimie na adhibitishe hicho kitu. So unajua wakati mwingine Bwana anaweza kusema miezi miwili, lakini nikaja nikapiga wiki mbili au nikaja nikapiga mwezi. Kudhibitisha unabii sijui kama ni sasa hivi, lakini nina uhakika sasa hivi ndo nimepata hicho kibali. Kwa hiyo labda naweza kuwa slow kidogo kwenda live hapa kuhudumia watu, lakini pia niko slow sana kwenda live hapa, ni kufuatana na network. Network sio nzuri. Ndiyo nita invest kwenye network. Pia ningetaka tu niwaambia kwamba endeleeni kutuweka kwenye maombi. Endeleeni kuniweka kwenye maombi. Mnajua ninasimamia vitu vingi sana kwenye njia ya huduma. Naweza nikajitahidi nimpe mtu mwingine hivyo vitu, lakini mara nyingi waga kuna udhaifu fulani. Ni kitu ambacho ninapiganisha sana. Lakini wapi? Kuna watu wengine ambao atapewa kazi na Mungu hapa lakini hataichukulia kwa uzito. Sasa hivi ndio kama vile kuna nafuu kidogo. Mchungaji Salum ndo ambaye atakuwa anasaidia kazi hapa. Pia tu nikitaka nigusie kwa wale wote ambao wako Marekani, nchi za huku Ulaya Ulaya, ambao wanasikitika sana na kwenda kwangu Tanzania au kwenda kwangu Kenya au wapi au kutoka kwangu Marekani. Nitasema ya kwamba tu msisikitike. Nimetaarifu hiki kitu jana kwenye ibada, na pointi yangu ni kusema mimi kama mtumishi wa Mungu nina nafasi ya kuongea na Mungu na kufuatana na mambo gisi yalivyo sasa hivi. Tanzania ninakuja kufanya ubatizo tu. So kwa hiyo Watanzania mtanisamea, sitakaa na nyinyi hapo muda mrefu. Mnaweza kujiuliza kwa nini? Kwa nini? Ni kwa sababu huduma haina watu. Nikisema watu ninaongelea kuhusu watumishi. Watumishi. Mnajua huduma nyingi sasa hivi, akiwa tu ni mwanaume ambaye anajua kusoma nini, wewe ni shemasi. Akiwa tu ni mwanaume ambaye huduma za kiroho hazitumiki hivyo. Ni lazima mtu ajiprove. Cha kwanza, ana Roho Mtakatifu, ana tabia nzuri, anampenda Mungu, anamuelewa Mungu, anajua Mungu ni nani. Akijiprove na mtu ujiprove kwa hata macho ya unyama uona huyu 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 ameokoka. Halafu ndo anapewa nafasi hapa ya kuchukua, yani sehemu yoyote ile. Tunaweza tukaenda slow sana. Na kitu kingine kibaya ni ya kwamba watu wakingali na ile jicho ya dharau, kuona mazingira gisi yalivyo, wakingali na ile jicho la dharau. Lakini ninawahakikishia kwamba kwanza nilikuwa nataka nianze na jengo Tanzania, lakini ninawahakikishia msishangae nimenunua jengo kwanza Marekani. Msishangae. Msishangae nimenunua kwanza jengo Marekani. Nina nafasi kubwa ya kuongea na Mungu. Na msinungunike. Mtume Meshak anaenda, Mtume Mali ya Bwana anaenda. Msinungunike. Yeah. Kuna wengi kabisa wananungunika sana. Ninaelewa ya kwamba kazi kingali hapa. Na kikweli Marekani hakuna watumishi. Hawapo. Hawapo. Ni fujo fujo tu, ni vurugo. Na ndio maana kazi ambayo tunaifanya hawaielewi.
Kwa nini hawaelewi? Kwa sababu hawajawahi kuwa na Mungu. Hawajui kama Mungu ni nani, hawajui kama Mungu anatenda, hawajui. Hawajui Mungu anachukizwa na dhambi. Hawakuwahi kumsikia Mungu anawaita. Walijiita wenyewe. Walijiita wenyewe. Tuna nafasi kubwa ya kusimama kwenye madhabahu na kusema tumeitwa. Na kitu ambacho tunacho kimetoka kwa Mungu. Na usipo kikubali jehanamu inakusubiria. Tuna hiyo nafasi kubwa. Naweza nikasema endeleeni kusukuma huduma hii. Endeleeni kutoa, endeleeni kutuma sehemu ya 10, kwa sababu mwishowe hata kama usaidie kanisa ambalo aliko kadiri na mapenzi ya Mungu, unafaidika nini? Haufaidishi mwili wa Kristo, unafaidisha Ibilisi. Ila nitaomba Bwana kibali nifundishe kuhusu sehemu ya 10 nayo. Ni kitu ambacho watu wengi wanasumbuka nacho. Na wengine wanadhani labda wanamtolea Mungu, kumbe wanamtolea Ibilisi. Kuondoa hofu ya kwamba anaweza kuwa hapa kwa muda. Anaweza kuwa hapa kwa muda ndani ya mwaka huu tu, ndani ya miezi hii michache ambayo ilipita. Kuna vitu vingi ambavyo vimetokea, vimenithibitishia kweli kweli tukingali mbali sana huku Marekani. Tukingali mbali sana, huduma ikingali mbali sana. Na nikitoka hapa kutabaki pengo kubwa sana. Ni bora abaki mtu ambaye amekamilika. Na nilikuwa ni hofu yangu wakati Bwana alimteua Mchungaji Solomon. Mchungaji Solomon, nikisema nilikuwa na hofu kwa sababu bado ni kijana. Siongelee kuhusu ujana wa unyama, hapana. Kijana wa neno. Neno. Unajua tunapishana viwango vya kufundisha, viwango vya kuhubiri. Na kwa viwango vya kufundisha na kuhubiri hajawa juu sana kivile, kwa viwango vya juu sana. Na nikingali nitabaki naye mpaka afikie viwango vya juu sana. Haleluya. Kama sivyo nitakuwa nakuja naye hata huko tunapiga injili, lakini lazima kuna kuonekane mtu ambaye atakuwa anabaki hapa kwenye huduma. Naweza kuwa nasema ni hapa, lakini labda kesho yake inaweza kuwa ni sehemu nyingine. Jambo lingine ambalo ningetaka nigusie ni kuhusu kwa nini tunakubali kuhudumu sehemu kama hii? Kwa nini tusichukue kanisa tu kwa wazungu? Mkiona huku Afrika, yaani mkitafuta tu Afrika wote huku wana makanisa wengi wengi sana, lakini mwaulize kama je, hiyo ni kanisa yenu kweli? Wachache sana ndo ambao wana kanisa yao, wengine wote hawana makanisa yao. Wengine wote wanapewa jengo na wazungu wanawapa jengo ya kuabudia tu. Wazungu wakiona kama hawako vizuri wanawang'oa, na pia wanapewa masaa. So kuna siku fulani hawawezi, kuna siku nyingine hivi wanapewa masaa ya kuhudumia mule. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi nikaongozwa na akili za kibinadamu wakati nimeitwa na Mungu. So ni lazima nitanunua jengo ili wagonjwa wapate nafasi hata ya kulazwa humo, ili watu wengine tu ambao mtu mwingine ambaye ana hamu ya kuwa karibu na Mungu anaweza akaja na akawa analala humo hata miezi kuwa karibu na Mungu. Nataka iwe safina ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na nitafika vile viwango vizuri sana. Pesa za jengo la Tanzania tayari nimekuwa nimekamilisha. Sitawaficha, nawaambia kweli. Lakini nilikaa kimya. Kuna kitu kingine ambacho Bwana alikifanya, nitakishuhudia siku nyingine tofauti. So msizani eti ya kwamba nikiongea ongea uwaga ninaongea kijuujuu, ninajua Mungu ambaye ninamtumikia. Lakini Mungu ambaye ninamtumikia ni Mungu wa mitihani. Wakati mwingine ananipitisha mimi kwenye mitihani. Na mtihani mkubwa ambao ninakuja kugundua ni ya kwamba itakuwa Mungu Anataka kuangalia moyo wangu. Je, kweli naweza nikaacha kondoo isipokuwa sio wengi sana kivile, na niende kwa kondoo nyingi zaidi ambazo ni nyingi zaidi, au nitavumilia kwanza hii kondoo nazo zikamilike ili niende kwa zingine kondoo? So ninapitia changamoto nyingi sana akilini na ninajaribu kudadisi na Mungu. Hapa Mungu unaniambia hiki, lakini yaweza kuwa unapima moyo wangu. Sijui kama mnaelewa, ambao watu wa kiroho watanielewa kama naongelea kuhusu nini. Mungu anaweza akakupa choice na sio mbaya, lakini kuna choice nyingine ambayo ungelichukua labda ambayo ingekuwa ni bora zaidi. Sio kusema eti ya kwamba Mungu amekosea. Ni kama vile Mungu akampa Musa choice kusema ya kwamba nitaangamiza wana wa Israeli wote na nitakuweka wewe kuwa mrithi wa baraka zote za Ibrahim. Notice Mungu amempa Musa choice, lakini tena Musa anakataa ile choice ambayo amepewa na Bwana. Musa anasema hapana Bwana, usifanye hivi, utaonekana kuwa ni Mungu mbaya. Itakuwaje wakati mtume mali ya Bwana ameacha kondoo? Ninafikiri hicho kitu na kinaniumiza akili. Bwana tusaidie. Kinaniumiza. Kuacha kondoo bado haijawa vizuri. Ni lazima huduma iwe na mwalimu. Nikisema mwalimu, mtu ambaye ana viwango vikubwa sana, yaani mtu ambaye ana uwezo wa kujibu maswali bila na anajibu tu. Namshukuru Mungu ametubariki na nguvu nyingi sana za kiroho, lakini kunahitajika pia na maarifa nyingi kwa watumishi wengine, kwa vijana wengine ambao wametolewa kwa kazi hii. Yeah. Hallelujah. Tunaenda kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wake wa 7. Biblia inasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame sura yake wala kimo chake, kwa kuwa nimemkataa. Bwana hatazami katika vile vitu mwanadamu avitazamavyo. Mwanadamu hutazama katika sura ya nje, lakini Bwana hutazama moyoni. Tutadili na moyo leo. Moyo. Hata maexample ambayo nimewapa hapo tu ya Musa nini. Kuna swali zingine ambazo zinakuja kwako, lakini kumbe zinataka zidili na moyo wako. Moyo wako uko wapi? Unajua Daudi alikuwa ana fursa na alikuwa na nafasi ana nafasi pia. Ana fursa pia ana nafasi. Yaani kusema Daudi alikuwa na kile kibali cha kumwangamiza Sauli. Alikuwa na kile kibali kwa sababu pale Sauli amegeuka kuwa adui. Tayari pale Sauli ni adui wa Mungu. Sauli ni mpakaliwa, Daudi ni mpakaliwa. So Daudi naye ana kibali. Mpakaliwa ana kibali cha kumgusa mpakaliwa mwingine. Ana kibali hicho. Lakini hata kama nicho kibali, ni lazima moyo wake uchuje. Je, kwa sababu nimepewa notice, ni Bwana ndiye ambaye alikuwa anampa ile fursa ya kumwangamiza. Alikuwa ni Bwana. Bwana anampa Daudi fursa ya kumwangamiza Sauli. Daudi anaikataa. Mtu adui ambaye anataka muangamize, Daudi anakataa kumwangamiza. Anachukua kipande cha nguo, anamuonyesha hicho hivi. Nilikuwa na fursa ya kukuua, angalia na kipande cha nguo hichi, lakini sikukuua. Unanifuata vizuri? Musa naye mfano ambaye anatoka kutoa, anapewa nafasi kubwa, na alikuwa na hiyo fursa pia, kwa sababu wana wa Israeli wote wameasi, vichwa vigumu, mara kwa mara wameona miujiza, lakini mara kwa mara wanakataa ile neema. Msikie, moyo pia wa Musa unatumika. Moyo wa Musa unasema hapana Bwana, hawa ni ndugu zangu, ninawapenda, umewaahidi Kwa nini uangamize huko hata kama amekosea? Huo ni Mungu wa upendo. Na ndio kitu ambacho Mungu huwaga anaangalia ndani ya mtu: imani, msimamo, nia. Lakini hivi vyote vitu viko ndani ya neno imani. Ukiwa na imani nzuri, moyo wako utakuwa pia sehemu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri ni huu. Reaction au gisi mtu atachukulia mgonjwa uwaga ni tofauti. Uwaga tunatambua hata tu kwa maombi, kwa kuomba. Kuna mgonjwa anaweza kaletwa huko na magonjwa, umoja akaomba, Bwana umsaidie, Bwana umsaidie. Lakini mwingine, na kuamuru wenye magonjwa, ondokeni kwa jina la Yesu, ondokeni. Ana ile amani sana moyoni mwake ya kwamba si kitu, toka. Lakini huyu hapo, Bwana msaidie, ni tofauti, ni tofauti. Haleluya. Na ndio maana wakati mwingine waga tunaona kuna mtu ana tabia mbaya, lakini ana uwezo au ana mamlaka ya kuondoa pepo ndani ya mtu. Ana mamlaka ya kuwekea wagonjwa mikono na wagonjwa wanapona. Kuna nini hapo? Wakati Mungu anamteua mtu na anampa mtu kitu, anampa, ana malengo yake cha kwanza. Pia anampa, alichunguza kuna kitu kizuri ndani ya huyo mtu. Ndugu yangu nakwambia hata jambazi ana uzuri wake. Kuna wachawi wana uzuri wake. Kuna mchawi ambaye hawezi akachia mtu alale na njaa, atamsaidia. Na usiku tena anamloga huyo huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu kiubinadamu ni mtu mzuri, lakini wakati yale majini, yale mapepo ya kiuchawi yamemtawala, ni mtu mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ndo chemchemi ya moyo wako. Imani. Ndio maana tunakombolewa kwa neema kupitia njia ya nini? Njia ya imani. Tunakombolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani. Imani ni kitu kikubwa. Tunaponywa na Yesu kupitia imani. Tunapokea nguvu kupitia imani. Tunapokea wokovu kupitia imani. Kwa nini Biblia haisemi kupitia moyo? Ni imani. Na imani ndio chemchemi ya moyo wa mtu. Wakati imani ya mtu haiko vizuri, so mtu anaweza kuwa ana moyo wa kukasirika kasirika, lakini ana imani ya kwamba Mungu anaweza yote. So huyo mtu moyo wake huhesabika kuwa mzuri kwenye njia ya kuwa karibu na Mungu au kumuita Mungu. Huyo mtu huhesabika huwa mzuri kwenye njia hiyo. Lakini kwenye njia ya hasira Mungu anamuona ni mbaya. Lakini kwa hasira yako ni mbaya. Ila jinsi unavyonichukulia mimi, Mungu, yani Mungu anamwangalia mtu anasema jinsi unavyonichukulia wewe ni mzuri, lakini jinsi una hasira wewe ni mbaya. Mungu atampa mtu kitu kadiri na hiyo imani. So Mungu anaangalia mioyo ya watoto wa Yese. Sauli anaangalia sura za watoto wa Yese na anaangalia kimo cha huyu mkubwa, anasema huyu hapa, huyu anafanana mfalme huyu, kwa sababu mfalme wa kwanza ambaye Bwana alimchagua alikuwa ni Sauli. Na Sauli alichaguliwa na Bwana kwa sababu alijua mfalme wa kwanza ambaye atachaguliwa akiwa ni mfupi watamkataa, akiwa ni mkonde watamkataa. Kwa hiyo Mungu amewapa kwanza wanadamu kile ambacho amejua hiki wakikiona watakifurahia, imani. So ameona ya kwamba mioyo yao imeaminishwa mfalme ni lumtu lukubwa, ni lumtu ambalo lunajiweza, ni kimtu ambacho kina misuli, ni kirefu. Wamejiaminisha hivyo, huyo ndio kiongozi.
So Bwana amewapa kitu ambacho kinaendana na mioyo yao, lakini chemchemi ya huyo moyo ni nini? Ni imani. Haleluya, ni imani. Imani, imani yako ikiwa vizuri, una moyo mzuri. Lakini ni lazima sasa uwe na imani pande zote. Usiwe na imani tu hapa ukakosa imani hapa. Sauli anafika, Samueli anafika, anaona automatically, anadhani eti ya kwamba Mungu atachagua kupitia akili za wanadamu, lakini Mungu ameamua kugeuka. Sitachagua tena kadiri na akili zao, nitachagua sasa kadiri na akili yangu mimi. Mungu anachagua sasa kadiri na akili yake yeye, kadiri na anayoyaona yeye. Hosekatila. Bwana hatazami katika vile vitu mwanadamu avitazamavyo. Mwanadamu hutazama katika sura ya nje, lakini Bwana hutazama moyoni. So Bwana ameona mioyo yao haina imani kama ya Daudi. Ndio maana mtu akileta hoja eti ya kwamba Mungu angalii vyangu vimashedo, Mungu angalii vyangu vima makeup, Mungu angalie yangu madredi, Mungu angalie yangu madebedesha, Mungu angalie yangu mahereni, Mungu anaangalia moyo wangu. Imani yako ndio ambayo imesababisha hivyo vitu uendelee kuvichukua. Hauna imani eti ya kwamba Mungu alivyokuumba umekamilika. Kwa sababu una imani ya kwamba Mungu amekuumba ukamiliki, ni lazima utatafuta vitu ambavyo vimetengenezwa na Ibilisi pia ili vikukamilishe. So imani yako ndo mbaya. Imani yako ndo mbaya. Na kwa sababu imani yako ni mbaya, kwa nje pia tunaona gisi unajitambulisha. Unajitambulisha kwamba mimi niliumbiwa na Mungu ndio, lakini siamini kama Mungu ameniumba mimi ni mzuri. Kwa sababu Mungu ameniumba siko mzuri, nitavaa makeup ili nimpendeze Mungu. So usilete hoja kama hiyo ya kiujinga. Ni hoja za kipumbavu. Mungu angalia moyo, uona imani ya mtu. Hata kama huyo mtu bado hajakamilika, hajawa na imani kubwa sana, lakini Mungu ameona potential. Yaani Mungu ameona imani ya baadaye ni kubwa sana, ya kwamba huyo mtu atarudi nyuma, ataendelea kuongezeka viwango vya imani. Mtu pia aongezeka viwango vya imani. Wamitume waliendelea wanaongezeka viwango vya imani, hakukaa sehemu moja. Sekaraba. Haleluya Bwana. Asante Yesu. Mithali 4:23. Zaidi ya yote linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Full stop. Chemchemi za uzima hutoka moyoni. Lakini twakombolewa kupitia nini? Neema kwenye njia ya imani. Na kukombolewa ni nini? Kukombolewa ni kupokea uzima wa milele. Pia Biblia inasema kwamba yote yule amwaminie na ataokolewa. Pia Yesu asema kwamba mimi ni maji ya uzima. Yeye ni maji ya uzima. Haleluya. So kumaanisha anaye imani ndiye ambaye atapokea maji ya uzima, ndiye ambaye atakombolewa. Lakini tena Mithali 4:23 inatuambia kwamba maana ndiko zitokako chemchemi za uzima, ni ndani ya moyo. So moyo wako ndiye ambao unatambulisha imani yako. Imani ndio chemchemi kubwa ya moyo. Ukiwa na imani mbaya utaonekana vibaya. Ukiwa na imani mbaya utaongea vibaya. Ukiwa na imani mbaya utaangalia vibaya. Na utaendelea kudai eti ya kwamba Mungu anaangalia moyo wangu tu, lakini kila siku unamdharaulisha Mungu. Moyo wa mwanadamu, moyo wa Ibilisi, Vinaendana sana, kwa sababu Ibilisi kila siku yeye kazi yake ni kuchanganya, ni kuchanganya akili yako, ni kukupa moyo wa kuasi, ni kukupa moyo, ni kukupa mawazo. Imagine mtu aweze kaenda siku bila kuwaza mawazo mabaya. Kwa nini? Hata kama ni mtakatifu wa kiasi gani, hawezi akaenda siku bila kuwaza mawazo mabaya, kwa sababu Ibilisi halali, hachoki na kumpa mtu mawazo machafu ili moyo wake uchafuke. Sekandara baba, sekandara baba. Zaidi ya yote, zaidi ya yote, yaani kuna vingi, kuna mikono, kuna macho, kuna mdomo. 15 Mathayo. Kwa maana ndani ya moyo, 15, 19. Kwa maana ndani ya moyo hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, washarati, wizi, ushahidi wa uongo na masingizio. Lakini tutajuaje kama mtu ni mzinzi? Hivi unaweza kuangalia mtu tu na ukajua ni mzinzi? Ndio, kuna mtu utamjua kwa mivalio. Kuna mtu hivi, au tuseme usharati au wizi, tuseme wizi. Wizi tu. Wizi ndio neno zuri hapa ambalo ni vigumu sana kujua kama mtu ni mwizi. Kwa sababu mwizi mara nyingi huwaga ni mtu ambaye hautafikiria. Mara nyingi tena ni watu ambao wanajiheshimu sana lakini ni mwizi. Unaweza kumwangalia mtu na ukajua huyu ni mwizi. Ni vigumu. Lakini fikiria hivi. Ndani ya moyo kunatoka wizi. Kama Yesu anasema ndani ya moyo ndio kunatoka wizi. Kuna kitu hapo. Kama ndani ya moyo kunatoka wizi. Na uoga tunajua mtu ni mwizi mpaka tukimwona sana macho yetu. Kumbe huyu mtu ni mwizi. Kwa nini? Tunamuona anaiba. Lakini Mungu tayari ameona kile kitu ndani ya moyo wake. Oh, kumbe mtu ni kahaba. Kwa nini? Tumeona amevaa mavazi ya kikahaba. Au wala tumemshika ama anafanya mambo ya kikahaba. Lakini Yesu anasema ukahaba wake umeanzia moyoni mwake. Wizi, uzinzi vinaanzia moyoni mwako. Ndio maana ukitengeneza moyo wako, imani yako pia itakuwa imetengenezwa. Kwa sababu imani na moyo ni kitu hicho, kitu kimoja. Ukiwa na imani ya kukamilika, moyo wako utakuwa umekamilika. Ukiwa na moyo mbovu, inamaanisha imani yako ni mbovu. Tunaposema mtu ana moyo mgumu, yaani huyo mtu hana imani nzuri. Una moyo mbaya sana, una roho mbaya, hana imani nzuri. Kwa sababu imani nzuri inatufundisha kwamba tuwe watoaji, tupane. Imani nzuri inatufundisha tujali wengine. Hiyo ndo imani nzuri. Vinaendana. Kwa maana ndani ya moyo hutoka mawazo mabaya, uuaji. Tukimwona mtu ameua, kumbe waga ni muuaji huyo. Lakini ndani ya moyo wake Mungu aliona tayari ni muuaji. Hutoka. Kuna neno hapo, hutoka. So kitu kina hukumu kubwa zaidi wakati kinaonekana kwa nje. Hapo hakuna mabishano hapo. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza akakasirika na akataka mpige mwenzake ngumi, lakini anaomba msamaha na asimpige. Lakini mtu anakasirika na anampiga mwenzake ngumi, alafu anaenda kuomba msamaha. Kuna vitu hapo. Hata sisi wanadamu tunashuhudia, itakuwa ni vigumu kusamehe mtu ambaye amepiga kabisa kuliko ilivyo kusamehe mtu ambaye amewaza tu na akaomba msamaha. Tutasema huyu mtu una moyo mzuri kabisa. Haleluya. Yaani kuna watu wanaleta mabishano ya ujinga sana.
Anakataa kuomba, anakataa utakatifu, anakataa kujiepusha na maovu, lakini anasema eti moyo wake, Mungu anaangalia moyo wake. Anadharau uumbaji, anadharau mbele ya watoto wake. Unakuta mtu mbele ya watoto wake anavaa mavazi ya kubana. Wanawake wa siku hizi anavaa mavazi ya kubana mbele ya watoto wake, watoto wa kiume, watoto wa kike. Watoto wa kike wanajifunza kwamba hiki ni kitu kizuri. Watoto wa kiume wanaona aibu ya mama yao, wanaona ni aibu. Ni aibu wakati mtu haelewi moyo. Moyo ndio unatambulisha kile ambacho tunakiona kwako kimetoka moyoni mwako. Unavyoongea kinatoka moyoni mwako. Mhubiri anavyohubiri inatoka moyoni mwake. Hata Roho wa Bwana anapoongea na mtu huongea kupitia moyo. Sauti ya Bwana hutokea moyoni, lakini twaisikia ndani ya masikio. Lakini atokea wapi moyoni? Unaweza kusema nimesikia sauti ya Mungu. Utakuta mtu anasema nimeisikia sauti ya Mungu, lakini wewe anaisikia humu, ile imetokea wapi? Na hata wakati mtu amefurikwa na nguvu za Roho Mtakatifu, mafuriko huanzia wapi? Moyoni. Wakati mtu amejazwa na Roho ni moyoni. Moyoni ndio mafuriko huanza, afu yanafurika mwili mzima. Moyo ni kitu kikubwa sana, lakini ukisahau kama kimeambatana na imani, unajidanganya. Kama Mungu amesifu sana moyo wa Daudi, ni kwa sababu imani ya Daudi ilikuwa imemtegemea Mungu kwa asilimia. Amepambana na vijitu, lakini ameona Mungu ni mjitu mkubwa sana zaidi. Amepambana ndani ya vita, lakini ameona vita vya Mungu ni vikali sana zaidi. Imani. Ukibadili imani yako, moyo wako pia utakuwa safi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi. Huyu ni mtu ambaye amejijengea imani nzuri sana, moyo wake umetakasika. Haleluya. Yeremia 17 mstari wake wa 9 hadi 10. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Nitahubiri kile ambacho moyo wangu unaona nikihubiri. Udanganyifu. Nitafanya kile ambacho ninaona moyo wangu udanganyifu. Ninajisikia moyoni kama Mungu anasema ni udanganyifu. Unajidanganya. Moyo wangu ushampenda huyu. Udanganyifu. Moyo wa mwanadamu unaweza ukapenda kitu kwa dhati, lakini kumbe Mungu anakichukia kabisa. Moyo wa mwanadamu unaweza ukapenda kuoa na tayari ana mke. Moyo wa mwanadamu unaweza ukapenda kuolewa na tayari ana mume. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moyo ni moyo. Ni moyo unasababisha wewe uendelee kutenda dhambi. Ni moyo unasababisha wewe uendelee kudhulumu watu, uendelee kushtaki shtaki watu. Ni moyo wako.
Hey, sisi pale. Wakati imani yako iko vizuri, moyo wako utakuwa vizuri. Moyo wangu mimi unaniambia sio vibaya kufanya hivi. Wewe ni mpumbavu. Ukikubali kuongozwa na moyo, umekubali kuongozwa na kitu kibaya sana. Umoja moyo unamwambia Yesu sio Mungu. Mwingine moyo unamwambia Yesu ni malaika Mikaeli. Lakini imani inamwambia kwamba Yesu ni Mungu na malaika wanamwabudu yeye Yesu. Unaona jinsi imani ndio chemchemi. Imani yakiwa vizuri, moyo utakuwa vizuri zaidi. Hawezi ukashikilia moyo umeacha imani nyuma. Hata nia ya akili yako. Sela rigasha. Tuende kwenye kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo sura yake ya kwanza. Haleluya. Yakobo sura ya kwanza mstari wake wa 8. Mstari wake wa 8 kitabu cha Yakobo. Yeye ni mtu mwenye nia mbili, mwenye kusitasita katika njia zake zote. Tukianza 7, mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapata kitu chochote kutokana kwa Bwana. Mtu kama nani huyo? Yeye ni mtu mwenye nia mbili. Mtu mwenye nia mbili hasitarajie kitu chochote kile kutoka kwa Bwana Yesu. Mwenye nia mbili. So hata nia mbili inaonyesha kwamba imani yako ni bovu. Kwa sababu imani yako ni bovu, huyo mtu hana moyo ambao Mungu anaona ni moyo umefaa kupokea kitu chochote kile kwa Mungu. Yaweza kuwa upokee kitu kwa sababu moyo wako uko vizuri na Mungu. Hawezi kupokea kitu kwa sababu moyo wako uko vizuri, ni kwa sababu imani yako haiko vizuri. So ukitofautisha imani na moyo unakosea. Na ndio maana hata nguvu za Mungu zinapunguka sana ndani ya kanisa, kwa sababu mioyo ya watu si ni migumu. Lakini mioyo ya watu ni migumu kwa nini? Ni kwa sababu imani yao haiamini tena ukuu wa Mungu. Imemwekea Mungu mipaka. Kwa sababu amemwekea Mungu mipaka, vile vile Mungu naye amepunguza nguvu zake. Kisa mioyo yao imekuwa migumu. Asante Bwana Yesu. Haleluya Bwana. Asante Bwana. Acha nikutenganisha vitu viwili. Na imani inakuja kwa kulisikia neno la Mungu. Oh, riga shatarababa. Haleluya. Tuone kwenye kitabu. Oh, seka. Repaseteka. Haleluya. Site pai. Hairi kanderaba. Imani inakuja kwa kusikia neno la Bwana yetu Yesu Kristo. Kitabu cha Warumi. Haleluya. Warumi sura ya 10, 10, 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la kwa neno la Kristo. Lakini nauliza, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia, kwa maana sauti yao imeenea duniani pote, nayo maneno yao yameenea hadi misho ya ulimwengu. Nami nauliza tena, je, Waisraeli hawakuelewa? Kwanza Musa asema, nitawafanya mwe na wivu kwa watu wale ambao si taifa, nitawakasirikisha kwa taifa lile lisilo na ufahamu. Naye Isaya kwa ujasiri mwingi anasema, nimeonekana na watu wale ambao hawakunitafuta, nilijifunua kwa watu wale ambao hawakunitafuta.
Mungu amekuja kwa mataifa ni kwa sababu alijua akija kwa mataifa na akifanya kitu kimoja, wataamini kwa imani kubwa zaidi, hawataweka mioyo yao kuwa migumu kama watu wa Israeli. Umepata neema leo ya kusikia mhubiri wa kweli, ni kwa sababu Mungu ameona moyo wako ukingali nafasi ya kurekebisha imani. Kama moyo hauna nafasi ya kurekebisha imani, hauwezi ukalisikia neno la kweli, wala hauwezi ukashiriki na watakatifu. Mungu atakuweka mbali kabisa. Ukingalingali na hamu ya kufikafika kwa manabii wa uongo, ukingalingali na hamu ya kuonana manabii wa uongo, yaweza kuwa moyo wako ni mgumu sana. Rise kadaba. Yesu tusaidie. Ukingali unadharau sauti ya Mungu, sauti ya manabii ambao wanakuja kukuonya kwamba Yesu anarudi. Siku ni siku anakuja kunyakua kanisa lake. Ukingali unazembea zembea, ndugu yangu, moyo wako ni mgumu, kisa imani yako haiamini yale ambayo maandiko yanashuhudia. Maandiko yanashuhudia tuko katika nyakati za mwisho. Maandiko pia hapa yanashuhudia kwamba imani inakuja kwa kulisikia neno la Kristo. Naye Kristo amekuambia mwanamke haruhusiwi kuwa mchungaji, lakini unachukua kazi ya uchungaji. Naye Kristo anasema mashoga watu urithi ufalme wa mbinguni, lakini unatetea mashoga. Kristo anasema ya kwamba mwanadamu aliumbiwa na Mungu kwa mikono ya Mungu mwenyewe amemuumba mwanadamu, lakini wewe unachubua ngozi, umeharibu ngozi ambayo Mungu aliumba. Unasema Mungu hakuniumba. Hata kama umeniumba, hakuniumba vizuri. Na usijaribu tena kuniumba tena. Mimi nitajitengeneza mwenyewe. Umeboronga, umeniharibu. Mpuuzi anataka kukosoa ukuu wa Yesu Kristo wa Nazareti. Mpuuzi anataka kukosoa ujasiri wa Mungu. Mpuuzi anataka kukosoa elimu ya Mungu. Wewe ni nani ya kwamba weke moyo wako mgumu? La sepra. Tena Biblia inatuambia kwamba do not harden your heart. Usiweke moyo wako kuwa mgumu utakapolisikia neno. Haleluya. Kwa maana ndani ya moyo hutoka mawazo mabaya. Ndani ya moyo unawaza mawazo, ni moyo wako. Lakini kwa mtu kutokuwa tena na mawazo mabaya, atakapokuwa na imani nzuri, mawazo mabaya humuondoka. Mawazo mabaya humuondoka mtu wakati ana imani nzuri, na ule moyo utakuwa ni vigumu kwake kutoa mawazo tena, kisa imani yake imekuwa sawa. Yeremia 17:9, moyo ni mdanganyifu kuliko vingine vyote. Moyo ni mdanganyifu, moyo wako unakudanganya. Anajua huyo mchumba wake ni mtu wa macho nje sana, analala na wanawake ovyo, au anajua huyo mchumba wake analala na wanaume ovyo, lakini amejiaminisha eti huyo ndo mke wangu tu, huyo ndo mme wangu tu. Ni imani ya kipumbavu, na kwa sababu imani ya kipumbavu, moyo wako ndo mgumu. Moyo wako ndo ambao ni moyo usiompendeza Mungu. Moyo unaompendeza Mungu ni moyo ambao unamuuliza Mungu. Kuna mtu anayejiaminisha kwamba hawezi atakatoka nje bila kumwomba Mungu. Kuna mtu amejiaminisha hawezi hata kaingia ndani ya gari bila kumwomba Mungu. Kuna mtu amejiaminisha hawezi hata kunywa kikombe cha maji bila kumshukuru Mungu. Na Mungu angalia huyu moyo, anasema huyu ni moyo ambao umekamilika, kisa imani yake imejiaminisha vitu vya kiroho. Lakini wakati imani yako imejiaminisha vitu vya upumbavu, wewe naye utakuwa na moyo mgumu. Mungu ataona moyo wako ni mgumu sana. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Ni muovu kupita kiasi. Moyo ni muovu kupita kiasi. Ni nani awezaye kuujua? Haleluya. Mimi Bwana huchunguza moyo na kuzijaribu nia, na kuzijaribu nia, ili kumlipa mtu kwa kadiri ya mwenendo wake, kwa kadiri ya matendo yake yanavyostahili. Yaani matendo yanaonekana wakati moyo tayari umeonyesha hayo matendo. Moyo huonyesha kitu alafu matendo huonyesha kitu baadaye.
Na ndio maana mwanadamu hata kama tumeona kitu hivi na hivi, Mungu wake tayari amekifunua, kisa ameona ndani ya moyo yule mtu. Ukiona ameti nimeona fulani ananiwangia, lakini amekuja kukuangia baada ya mwezi. Mungu ameona ndani ya moyo yule mtu ya kwamba alipangilia kukuangia. Haleluya. Tutamalizana na Marko 12:29. Tuingie kuhusu amri kuu kwenye Biblia, 29 hadi 30. Biblia inasema, Yesu akajibu, amri iliyo kuu ndiyo hii. Musikie vizuri. Amri iliyo kuu ndiyo hii. Sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Haleluya. Bwana sio mtatu takatifu, sio watatu, ni huyo. Lakini haya maneno yanaambatana na maneno mengine. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Hapana Bwana miungu wako, hapana Bwana watatu wako, Bwana mmoja, Yesu Kristo. Umpende na moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Utampendaje? Kwa imani. Hauwezi ukampenda Yesu wakati haumwamini. Haleluya. Utampendaje Bwana Yesu wakati mwenyewe haumwamini? So ni lazima utengeneze imani yako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote. Haleluya. Kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Moyo, akili, imani waga ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ni kitu kimoja? Tuchukue hama tukupige kwenye kichwa usife, lakini akili yako iharibike kidogo. Unadhani moyo wako utabaki kuwa ule ule? Moyo wako utabaki kuwa ule ule. So mtu akisema una akili ngumu, akili yako, vichwa vyao ni vigumu. Notice tena Bwana anamwambia Ezekiel, ninakutuma kwa wana wa Israeli ambao wana vichwa vigumu. Vichwa vigumu. So kichwa pia kikiwa kigumu inaongelea kuhusu moyo mgumu, kwa sababu moyo ukiwa mgumu akili yake pia ni ngumu sana. Na moyo na akili inaambatana, lakini mwanadamu amepewa nafasi ya kutengeneza akili na anaweza akajipa imani kwenye akili yake, lakini imani ambayo iko kwenye akili kama iko moyoni ni sawasawa na bure, kwa sababu moyo hushtaki. Ni hisia fulani ambayo inakwambia hapana, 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 lakini akili yako inawa tufanye, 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 tufanye hivyo, lakini moyo unakwambia no, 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 inakataa. Moyo unakushtaki, anakwambia usifanye hivyo. Na kwa nguvu zako zote. Yaani ukimpenda Mungu kwa moyo, kwa akili na kwa nguvu, umeshika amri kuu kuliko zote. Muniambie sasa, mtu anayempenda Mungu kwa moyo wake wote, kwa akili zake zote na kwa roho yake yote, anaweza kabadili ngozi yake? Si muniambie. Anaweza, kama kweli unampenda Mungu na unaheshimu, kwa sababu ukimpenda Mungu kwa moyo, kwa akili na kwa roho na kwa nguvu, inamaanisha pia unamheshimu sana. Kama unamheshimu Mungu sana kweli, uniambie ndugu msikilizaji, utabadili ngozi yako? Utachubua hiyo ngozi? Utasuka hizo nywele ambazo umeziumba? Utajipakapaka vumbi kusura? Utatogatoga, utapigapiga vitundu ndani ya mwili wako? Utakosa upendo kama jinsi yeye alivyo na upendo? Utakosa kujali wengine? Utadharau amri zake?
Utashikilia uzinaa, uzinzi, utashikilia zinaa, utatamani wake wa wenzako, utakosa adabu ndani ya nyumba yako, utashindwa kumheshimu mume wako. Kasakara babasi. Watu wengi wanapiga kelele, napenda Mungu, au mpendi Mungu bado. Wakati unashindwa kumheshimu Mungu, wakati unashindwa kusikia neno, kazi yako ni kutwist neno, una twist neno, unaharibu neno, neno unasema hivi, hapana, hapana, nataka kusema hivi. Moyo wako uko vizuri kwa sababu imani yako itengeneze iko vizuri, na akili yako haiko vizuri kwa sababu imani yako iko vizuri. Kwa hata uletewe maandiko, akili yako inakupa maandiko mengine, soma maandiko fulani ili upingane na ile maandiko ya kweli. Akili yako imekudanganya, na Biblia inasema ya kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Ibilisi ameingia ndani ya moyo wako, na ndio maana imani yako imekuwa bovu, imani yako imekataa kweli, imani yako imekataa kuonywa, imani yako imekataa kushika njia sahihi. Seka, seka, se. Haleluya. Herebo sekandara baba. Hasema Yesu Kristo wa Nazareti. Tengeneza moyo wako, fungua moyo wako. Nitatengeneza mioyo katika siku ya leo, hasema Bwana majeshi. Atakayefungua moyo wake nitatengeneza moyo wake, hasema Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi ni Mungu wako, hasema Bwana majeshi, niliyekuumba ukingali tangu tumboni mwa mama yako, nilikufahamu, nilikujua. SSC, nina uwezo wa kukutengeneza, nina uwezo wa kukuharibu. Sitaki kibaya kwako, nataka kizuri. Achia, ruhusu niingie ndani ya moyo wako, nami nikutengeneze, nami niondoe maovu, nami niondoe ubaya, nami niondoe uchoyo. Esegri, asema Bwana. Yesu, tunakushukuru kwa neema hii, kwa nafasi hii Bwana. Hata mimi mtoto wako nimeshuka chini ya miguu yako, unitengeneze hata na mimi Bwana. Nisiwahubirie watoto wako kwa unafiki, niwahubirie kwa moyo mmoja, nisisepae, nisichoke nao kamwe, kwa kuwa ni wengi Bwana ambao utawaleta, na baada ya mwezi, baada ya wiki, watadharau neno lako, watasema sio Mungu huyo. Uturehemu, ututengeneze sote, ututengeneze. Tumeshuka chini yako, tengeneze akili zetu, Tupe nguvu ya kutafuta, kwa kuwa imeandikwa, moyo uradhi, ila moyo ni mdhaifu, imani ni mdhaifu, akili ni dhaifu. Erebashekaraba osi ebripa, lakini mwili ni mdhaifu Bwana, mwili ni mdhaifu Bwana. Oh, lakini sisi tumekuwa dhaifu pande zote. Bwana, na moyo na akili na vyote ni vidhaifu, uvitengeneze kwa jina la Yesu Kristo. Rikikindaraka rikikirandaraba rikikirikandaraba sekandarako rikindirikandaramandireka sikindaraka, tutengeneze. Oh, rikikindaraka rikikindirikandaraka rikikisikindiриkandarara. Oh. Asante Yesu, asante kwa sauti yako, asante kwa neema hii, asante Bwana. Yesu, sisi ni wanani? Tunapiga kelele Bwana, tunalalamika. No, bila aibu nalalamika, mimi sikamiliki. Yesu, moyo wangu hujakamilika, moyo wangu hujakamilika. Yesu, utengeneze,